Simba Sports Club majeruhi waliopata kadi wamerejea takriban 10. Inawezekana hii kocha Mgunda ikampa matumaini sababu kikosi kiko chini yake kwa sasa, lakini pia kumbuka wana mechi 6 mbeleni. Wamerejea majeruhi.
Yeah, saizi nani Selami si yupo? Si yupo huyu kocha mpya au nani Selami ambaye ameingia. Yes, atakuwa na Mgunda, wachezaji wanarejea, lakini kwa Simba ambacho mimi nakiona, yani Simba wao kwenye situation ambayo wapo saizi, Simba kwenye situation ambayo wapo saizi, naona ni kama wanatengeneza kitu. Yani wao hawana muendelezo, lakini wanatengeneza kitu. Kuna utofauti. Ndakupa mfano. Yanga wao wamefanya usajili katika baadhi ya maeneo si kwa kutengeneza, kwa kuongeza nguvu. Simba wao kuna sajili wamezifanya kwa kuja kutengeneza kitu. Kwa hiyo kuna trying and error, yani unajaribu, unakosea, ikikubali unatembea. Na ndio maana kila ukimsikia kwenye mechi hizi, mechi mbili, kila ukimsikia namna ambavyo kocha Robertinho anazungumza, anakwambia anatengeneza kitu kwa ajili ya baadaye. Kama umemfuatilia, anatengeneza kitu kwa ajili ya baadaye. Maana yake yeye ametoa jicho kwenye engo na natengeneza kitu, natengeneza kitu. Kwa hiyo majeruhi wanarejea, wale ambao pia walikuwa na adhabu kwa sababu walikosa wachezaji takriban 9 kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni wao kurejea na kuendelea kutumia au kutegemea zaidi individual brilliant, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja uendelee kuwabeba. Kwa hiyo naona ita take time wao kuona wakicheza mfululizo kwa standard ile ile, kwa sababu leo mwalimu atamjaribu huyu. Juma Mgunda alimtoa Kibu kwenye timu. Kocha huyu karudi kuna time Habibu Kyombo alikuwa hatumiki. Mechi ya kwanza mwalimu akamrejesha Habibu. Sasa pale ndipo utaona kwamba kama koja kocha mpya amewaona wachezaji na yeye anataka kuona. Kwa hiyo wanaenda wanachomeka. Sababu ya Chama iliwashtua watu, vitu kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa upande wa Simba, wachezaji wao wanarejea, uziada au kitu kikubwa ni kwamba upana tu. Mwalimu anakuwa na options nyingi za kuchagua, lakini bado mimi naendelea kuwatazama Simba kitu gani ambacho wanakibuild chini ya kocha Robertinho, kwa sababu falsafa siwezi nikazungumza. Mwalimu anasema falsafa yake ni ya kushambulia na kucheza vizuri. Bado Simba wachezi hata kwenye daraja lile ambao walikuwa nalo kwa misimu miwili nyuma, si ndio? Attacking football bado huioni flow ya team ikicheza katika standard hiyo. Yes, kuna mechi tuliona wakiwa wana flow ya aina hiyo, labda mechi dhidi ya Prison tuliona ambavyo timu ili flow, lakini ile consistency na kuona ule uziada mwingine, kwa sababu ile mechi ya kuwepo kocha Robertinho tumeona michezo miwili iliyopita ndio ile mtaani wanataniana, mnashinda lakini hamna furaha, kwa sababu kinaonekana kitu ambacho kipo clear. Kwa hiyo kwa Simba bado wachezaji wao kurejea, kitu cha ziada ndio hicho ambacho nimekigusa kwamba options nyingi mwalimu za kuchagua na kuona Inonga, kuona mtu kama Onyango wanarejea kwenye position zao, kwa sababu hawa ndio wachezaji mama kwenye lile eneo, wamekuwa na huo ubora. Labda kumuona mchezaji kama Peter Banda, kwa sababu Banda tumekuwa tuna matumaini, lakini bado mimi binafsi namdai. Kuona Moses Phiri top scorer wa club akirejea kwenye team, anakuja anakupa kitu. Kwa hiyo kurejea kwao ni kuja kuongeza quality kwenye eneo la uwepo wa wachezaji wengi ambao wana ubora.
Sawa dogo amecheza mechi moja tu, lakini vyombo vya habari, magazeti yamekuwa yakionekana akimfananisha na Mafisango jinsi ambavyo wanacheza. Kwa maoni yako ambao umemwona Sawadogo, anafikia kile kiwango ambacho Mafisango alikuwa anakionyesha akiwa Simba?
Wazungu wanasema the first impression ile uliyoionyesha ndicho kitu ulicho nacho. Yeah, jamaa mechi ya kwanza kaonyesha operations zake kwenye mabox yote mawili, uwezo wa kufika mbali, kupiga pasi, uwezo wa kusensi ile danger, ameonekana kuwa na kitu. Namna ambavyo alicheza na Nyoni, yeye alicheza juu ya Nyoni. Na hapa tunamzungumza yeye as individual kwa kuonyesha kiwango ambacho kilikuwa kinavutia. Alafu kuna eneo la position. Yeye amekuja kama namba 6. Ubora mkubwa ambao mimi niliuona juzi kwake wala haikuwa kwenye kukaba. Hakuwa bora kwenye kukaba. Ila alikuwa bora kwenye kucheze, yani kwenye ile kuchezesha, yani kupata, yani kuitembeza timu kwenda forward na ku add namba ya watu muda ambao timu inakuwa iko mbele. Lakini yeye amekuja kama namba 6. Si ndio? Eneo ambalo Kanoute Shughuli imekuwa nzito, Mkude nguvu imekata. Mzamiru kumchezesha pale kwa sababu yeye mwenyewe ni box to box, hakupi kwa 100%. Kwa comment yangu kwa mechi ya kwanza na kitu alichokionyesha, ni mchezaji mzuri, ana ufundi mwingi mguuni. Lakini kuna issue ya kutibu tatizo kwa sababu kwenye ile mechi, to be honest, Simba wangekuwa anacheza na opponent ambaye ana ubora wa wachezaji wa eneo la ushambuliaji, shughuli ile ingekuwa ya tofauti pale. Kwa sababu Simba walikuwa wanavuja na uvujaji ulikuwa unaanzia kwenye kiungo. Kwa hiyo sawa dogo tunamzungumza as individual, si ndio? Ufundi wake namna ambavyo alicheza, lakini sio kwenye role, kwenye kazi ambayo itakiwa akaifanye. Yaani leo hii sawa sawa, tuje tumzungumze kwamba mchezaji fulani yeye kapiga matobo watu, kapiga watu kanzu, kapiga pasi nyingi, lakini huyu bwana beki upande wake zimepigwa cross 4, 3 magoli. 3. Sasa tunasema ndiyo jamaa anaujua mguuni. Lakini kuna lile jukumu mama. Yes, ya kucheza kwenye eneo lile alikuwa yupo na Nyoni. Kwa hiyo mimi nilivyomuona sikatai, ukiangalia jamaa ana ufundi mkubwa sana mguuni, lakini mimi kitu ambacho nakitazama kwenye eneo ambalo nimekwambia la ujengaji wa timu, namna gani ambavyo atacheza kwenye lile eneo na Simba wanavyoenda kimataifa waseme kwamba eneo la namba 6 tumelimaliza, hakuna tatizo. Kwa hiyo nitakapomuona pale amecheza mechi nyingine zinazofuata, atakavyoweza kucontrol kwenye lile eneo, yani sasa yeye ndo awe boss pale chini pale, nitasema okay, sasa Simba wamefanikiwa kwenye hilo eneo.
Inawezekana ujio wake uko kamnyima nafasi Jonas Mkude kwenye ile eneo analocheza.
Kwa sababu kwangu mimi Mkude tayari namba kwa kashapoteza, kwa sababu trio ya pale ilikuwa ni ya Kanuti pamoja na Mzamiru. Mkude tayari alikuwa amepoteza nafasi na Kanuti ndio ambaye alikuwa akicheza pale. Shida ya Kanuti naye sio mchezaji mbaya, ila kwenye majukumu, yani jukumu lako ni nini? Sijui kama unanielewa. Kanuti sio mchezaji mbaya, lakini kwenye eneo lako, unajua kila position ina majukumu yake. Bwana Moses Phiri eneo lake safi, anafanya kazi yake. Chama kwenye eneo lake safi. Alafu kuna hiyo bwana wewe bora, tunajua kwamba wewe ni bora. Lakini kwenye ile eneo lako, majukumu ya eneo lako ndilo eneo ambalo watu wanazungumza bwana pale kwa namba 6, kwani Kanuti mchezaji mbaya? Sio mchezaji mbaya, lakini kwenye kulitendea haki lile eneo ndio imekuwa shida ya Kanuti, kwamba bwana Kanuti kwenye lile eneo licha ya kuwa na ubora wake pale hajafiti. Umeona? Mzamiru energy yake kila kitu chake kipo vizuri, lakini Mzamiru kucheza kama central midfielder kuna vitu ana miss, kuna muda pale anazidiwa kabisa. Yaani maswali magumu wanaulizwa. Mfano mechi ya Kagera walipoteana, uelewi pale. Sasa ndo kuna quality ambayo watu wanaitaka kwamba hata mpinzani akiwa heavy akitaka mpishane, mnapishana, uwezo wa kuzima, uwezo wa control game, yani viongozi kwenye lile eneo. Na ndio maana mara zote sikia bana pale bwana ongezwe namba 6, aongezwe na kiungo mwingine wa kumsaidia Chama. Kwa nini? Kwa sababu wao waliokuwepo waonekana kuna vitu ambavyo wana miss, na unaenda kimataifa kule opponent inakuwa ni tofauti. Hizi mechi za qualify zilikuwa ni mechi, yani mimi na ndio pia ni msifu Mgunda. Very strategical alicheza. Very direct football. Transition ya maana, mpira kutoka nyuma, katikati, pasi 4-5, tupo kwenye box la mpinzani kwenye maeneo potential, kwa sababu moja ya sifa ya direct football ambayo ipo complete ni uwezo wa kufikisha mpira kwenye maeneo ambayo ni potential kwa kufunga. Yani ta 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 ta, upo kwenye eneo ambalo ni potential ambao unaweza ukashoot ukatengeneza nafasi. Sijui kama unanielewa. Ndio zile mechi nyingi unaona inapigwa pale, inatua pale, imekaa pale, Simba kapata bao. Watu we strategically kimkakati tunacheza vile. Lakini sio mechi zote tutacheza kimkakati. Huko unakoenda ni mechi za mahesabu, kuna mechi utahitaji kuicontrol kabisa, uicheze wewe. Je, una hiyo quality? Ndio eneo ambalo Simba walitaka wafanye nini? Waongezewe watu hususan kwenye eneo la kiungo, kwa sababu tayari Kanuti na Mzamiru waonekana hawatoshi. Ndio mwisho wa siku sawa dogo huyu hapa amekuja.